Ya 10 fungu la 4 anasemaje? Atendayo mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kumbe tuliona baadhi ya vitu ambavyo ni changamoto katika familia zetu ni umaskini, na baadhi ya umaskini mzizi wake ni uvivu, kwa sababu kila kitu una sababu. Mbona leo jamani, leo kwa wakulima huko kijijini, wengine wote wanatoka kwenda shamba, mvua inanyesha saa 5, wameshalima nusu eka, yeye tangu asubuhi anachungulia, lakini kama vile kuna mawingu, ngoja nione kidogo. Wengine saa 6 wanarudi, kweli mvua imenyesha, lakini wamelima nusu eka, lakini yeye anasema kuna mawingu. Biblia hii inasema kwamba mvivu anasema huko njiani kuna simba, siwezi kutoka siku ya leo. Yawezekana ni katika mazingira ya wakulima, lakini hata katika mazingira yetu mjini, wengine wanatoka wanauza viazi, wengine wanatoka wanauza nyanya. Yeye anasema biashara siku hizi ni ngumu sana, biashara ni ngumu sana. Yaani biashara, ana mifano ya walioshindwa kufanikiwa tu, hana mifano ya waliofanikiwa sababu ya uvivu.